Mwanamke mmoja kutoka eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru, anauguza majeraha mabaya hospitalini baada ya mumewe kumkata kwa kutumia kisu na kisha kumwagia maji ya moto. Polisi kwa sasa wanaendelea kumtafuta mhusika ambaye alikuwa afisa wa polisi wa utawala. Na katika tukio tofauti huko Bomet, mwanamume anazuiliwa baada ya kudaiwa kumuua mpenziwe, kama anavyotuarifu Marianne Nyambura.
Katika hospitali ya Naivasha, Pauline Wanjiku anapokea matibabu hapa akiuguza majeraha baada ya kuvamiwa na mumewe usiku wa kuamkia leo. Wanjiku alichomwa na maji moto mgongoni na kudungwa kisu na mumewe.
Haya, nikasimama nikajaribu kumshika. Sikuwa najua alikuwa ameficha kisu nyuma ya trouser. Akachukua kisu akanidunga hii nini hii upande yote. Saa hiyo nini aliponidunga kisu, kiatu nini kiatu ikuwa hapo chini ikafanya nini ikamtega akaanguka. Alipoanguka mimi nika.
Kulingana na familia ya Pauline, mshukiwa ambaye alikuwa afisa wa polisi wa utawala na ambaye ni mfanyikazi wa kaunti ya Nakuru ametoweka.
Mpaka nikaambia mtoto yangu, mwanamke ni kujikasa. Hata sisi tujakaa na baba yako vile tuko mzuri, lakini mwanamke ni kujikasa. Anasikia. Yeah? Sasa anajikasa mpaka dakika ya mwisho.
Anakuwa na hasira sana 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 sana, na ni akikunywa pombe. Huyu mtu ni mzuri sana, hata ni rafiki yangu sana, lakini akikunywa pombe tu hivyo, anakunywa akiwa na machungu fulani, anabadilika, anakaa wazimu, hakuna kitu hawezi kufanya.
Katika tukio sawia eneo la Konoin, kaunti ya Bomet, familia moja kutoka kijiji cha Manjili inalilia haki baada ya mwanao mwenye umri wa miaka 24 kuuawa na mpenziwe.
Nilisikia tu nduru, watu napiga nduru. Nikakimbia kupika huko, nikapata watu wamejaa huko, lakini msichana huyu akafariki, ameshafariki.
Mi niling'ang'ana nikakuja leo asubuhi kushuhudia na ishafanyika. So as a cousin we need full justice because mama naye pia huku hana chochote.
Mshukiwa amekamatwa na anaendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Mogosiek akisubiri kufikishwa mahakamani. Marianne Nyambura, Runinga ya Citizen.